Wa Mungu Joyce Ismail. Haleluya. Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuketi. Kwa unyenyekevu mkubwa namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo amenipa, nafasi ya uhai na uzima. Pia napenda kumshukuru Baba Askofu na timu yake kwa ajili ya kunipa tena nafasi nisimame mbele zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua nina rafiki wengi, nina dada, nina kaka, nina kina mama, lakini mchana huu wa leo naomba usinitazame kama ulivyonizoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitazame kwa namna nyingine, nitazame kama kinywa cha Bwana anaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukinitazama kama hivi ambavyo umezoea kuniona, hautaelewa hili neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kichwa chetu cha somo ya siku ya leo kinasema the afterlife. The afterlife, yani maisha baada ya sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha baada ya sasa, the afterlife. Somo hili linaweza likawa limerudiwa sana kwenye masikio yako, lakini siku hii ya leo tena, mchana huu wa leo, Bwana Yesu anatamani kutukumbusha juu ya maisha baada ya sasa. Sisi ni wanadamu, maisha yetu ya hapa duniani ni mafupi mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wapi ndugu zetu ambao tulikuwa tunawajua, tunawafahamu, tuliwapenda, lakini wako chini ya nchi? Mimi na leo mchana huu wa leo tujiulize, ikitokea kwamba pap umekufa hapa, au ikitokea pap unyakuo, mimi na wewe tutakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni swali la kujiuliza mimi na wewe. Lakini Mungu wetu ni Mungu wa rehema, Mungu wetu ni Mungu wa upendo, Mungu wetu ni Mungu anayetuwazia mema kila iitwapo leo. Na ndio maana mchana huu wa leo ameleta neno kutukumbusha maisha yako baada ya sasa na maisha yangu baada ya sasa, maana hataki twende kuangamia. Haleluya. Mungu ameweka njia mbili mbele yetu. Kuna njia ya uzima na njia ya mauti. Kuna njia ya uzima na njia ya mauti. Ni uamuzi wako leo mchana huu, uchague uzima au uchague mauti. Uiendee njia ambayo ni pana, kila mtu anapita, anataka kwenda, anataka starehe, anataka kila namna ya hali ya dunia ilivyo nzuri, anataka aiendee. Lakini je, wewe leo unachagua njia gani? Unataka kupita njia pana ambayo haina misukosuko, hata kama ipo basi ni kidogo, au unataka ile njia nyembamba ambayo imesongwa na miba, ambayo majaribu na adha na magonjwa na kila namna ya dunia hii inaweza kukuvaa, lakini tu umpate Yesu, lakini tu upate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakushauri mchana huu wa leo, chagua njia ya uzima. Bwana Yesu asifiwe. Ichague njia ya uzima. Ninajua njia hiyo ina mambo mengi. Yamkini kuna mambo unapitia unatamani kumwacha Mungu, lakini usimwache, kwa sababu mwisho wa hiyo njia kuna neema. Mwisho ya hiyo njia kuna uzima wa milele. Je, utakuwa wapi? Kujibana kwako, Muda wako wa kuja kanisani, yamkini kuna muda mwingine umeacha kazi zako, lakini umeamua kuja mbele za Mungu. Alafu mwisho wa siku atakapokuja anakuacha. Itakuwa ni huzuni. Itakuwa ni huzuni isiyokuwa na kifani. Mungu amenipa neema mara kadha wa kadha nilikuwa naiona hii siku. Wapendwa, ile siku inatisha. Yaani nikiwa kwenye yale maono namwambia Bwana Yesu unisamehe. Yaani kwa namna yoyote ambayo nimekukosea nisamehe, niamshe tu kwenye haya maono, niamke niwe duniani. Inatisha mno. Inatisha mno. Tusimame katika njia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Kumbukumbu la Torati 30. Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 15 mpaka wa 20. Msomaji, naomba nisaidie kusoma.
Biblia inasema Torati 30:15, angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake, na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kumiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukiayo Yordani uingie kumiliki. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapa baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, angalia nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Mungu ameweka mbele yetu mema na mabaya, uzima na mauti. Sasa ni maamuzi yetu sisi mchana huu na maisha yetu ambayo tunaamua kuyaishi hapa duniani. Unachagua mema au unachagua kutenda mabaya, au umechagua uzima wa milele au umechagua moto wa milele. Wangapi tumeshawahi kuunguzwa aidha na moto na mafuta na chochote kile? Okay. Unaona sasa yale maumivu yake ambayo unayapata. Sasa assume kwamba hayo ndiyo maisha yako ya kila siku. Yaani ndio ya milele yani. Sasa ni zaidi ya huo moto ambao umeungua wewe. Ni zaidi ya yale maumivu ambayo uli experience muda unafanyaje? Muda unaungua. Kwa hiyo Mungu ametuwekea mema na mabaya. I mean, tumewekewa mbele yetu mema na mabaya. Tuchague njia gani tunataka tuiendee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mchana huu wa leo Mungu wetu ni wa rehema sana na ni Mungu ambaye anatupenda. Ametaka tena tukumbushane kwa habari ya kutenda matendo mema ili maisha yetu ya baadaye yawe mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hii sura ya Kumbukumbu ya Torati 30:15 mpaka 20, hapa Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli kupitia Nabii Musa.
kabla hawajaingia katika nchi yao ya ahadi ambao Mungu aliwaahidi. Tunajifunza nini hapa? Sisi ndio wana wa Israeli wa sasa. Wale walishapita, walishasahaulika, walishafutika juu ya uso wa nchi. Ndio maana leo hii, mchana huu wa leo, anazidi kutukumbusha, anazidi kutusihi, anazidi kutuelekeza. Yamkini umejisahau, yamkini nimejisahau. Kuna chembe chembe fulani ya tabia ambayo ninayo, au labda kuna chembe ya tabia ambayo unayo, unajua kabisa Mungu haipendi. Hii ni dhambi, kusengenya ni dhambi, wizi ni dhambi. Hata kama umechukua 1000 ya bosi wako, si ni umeiba? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo simama katika njia ambayo unaona kabisa hii njia ni sahihi. Najua ni ngumu. Najua tunaishi katika juu ya nchi ambayo kuna matatizo, kuna magonjwa, kuna changamoto, lakini peke yetu hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Peke yetu tunamhitaji Roho Mtakatifu akae ndani yetu ndio tuishinde ile dhambi. Najua kila mmoja mmoja wetu hapa, sijui lakini kila mtu ana kasoro, si ndio? Hamna mwanadamu ambaye ameumbwa hana kasoro. Lakini kuna tabia maybe unayo au kuna tabia ninayo, nasema Bwana Yesu nisaidie. Hapa natamani kutoka lakini nashindwa. Kila nikijaribu kuto kumwibia bosi wangu 1000 moja nashindwa. Kila nikijaribu kuto kusengenya nashindwa. Kila mtu anaijua dhambi ambayo anafanya, si ndio jamani? Wewe mwenyewe ndani yako moyo unakushuhudia Bwana una tabia fulani Mungu hakipendi, si ndio? Kwa tumuombe Roho Mtakatifu. Yamkini unapambana sana, yamkini napambana sana, lakini hatuwezi peke yetu pasipo nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusome kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza na watatu. Yohana Mtakatifu 14 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Biblia inasema Yohana 13 mstari wa kwanza,
Sorry, Yohana 14:1-3.
14 mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Amen. Haleluya. Jamani, hizi ni ahadi ambazo alikuwa anatoa Bwana wetu Yesu Kristo kwa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliwaambia msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Mimi ninakwenda kwa Baba yangu kuwaandalia makao. Nini maana ya hii? Wanafunzi wa Yesu Kristo, kama nilivyosema mwanzo, kama sawa na Wanaisraeli na wanafunzi wa Yesu Kristo wamefutika, si ndio? Manake hili ni neno kwetu mchana huu wa leo. Mungu anatuambia tusifadhaike mioyoni mwetu. Kama tunamwamini Mungu, tumwamini na yeye Yesu Kristo, maana Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo tusifadhaike mioyoni mwetu tukasema, mbona kama Mungu hanioni? Mbona kama ninapitia sana hii changamoto? Mbona kama hii tabia imekuwa kwazo kwangu, natamani kuacha lakini siwezi? Mbona kama inafika mahali nachoka? Mbona kama nafika mahali kama sioni kama Mungu ananisikia? Japokuwa namtumikia lakini sioni akitenda kazi kwenye maisha yangu. Ndugu yangu, mama yangu, baba yangu, rafiki zangu, niwape tena moyo mchana huu wa leo. Katika changamoto hiyo hiyo ambayo unapitia, Yesu atajitukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atajitukuza. Hebu tuassume kwamba duniani kungekuwa kuna mema tu. Yaani wewe ni mzima wa afya, hausikii mgongo unakuuma, wala miguu, wala kichwa. Ndugu zako wote ambao wamefariki wapo. Yaani ni raha tu, yani ni raha tu. Tungejuaje kama Mungu anaweza kutenda makuu? Tungejuaje kama Mungu anaweza kuponya ukimwi? Tungejuaje kwamba Mungu anaweza kufufua wafu? Tungejuaje kama Mungu anaweza kuniponya kichwa?
Tungejuaje kama Mungu anaweza kumponya mtu kansa? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nisikie shangwe na vigelegele kwa Yesu. Kwa hiyo magumu ambayo tunapitia ni ya kumpa Mungu utukufu, ili yeye atakapofanya tujue kabisa hapa si kwa nguvu zetu. Hapa ni mkono wa Mungu umenivusha. Hapa ni mkono wa Mungu umenivusha. Isingekuwa Mungu kusimama pamoja nami katika jambo hili, ningeshindwa. Isingekuwa Mungu kunitetea katika ajali hile, ningeshindwa. Isingekuwa Mungu kunilisha, kunivisha, kulinda watoto wangu mashuleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa najua kuna wamama wengi watoto wanaenda mashuleni. Jamani, si mmesikia ni siku chache zimepita, si mmesikia kwamba Kenya kule watoto wamechoma dormitory? Yaani watoto wamelala kwenye bweni, watoto wengi. Wametokea watoto watano wameenda wamechoma moto lile bweni. Watoto zaidi ya 16 wamekufa, wengine wamejeruhiwa. Sasa mama yangu na baba yangu ambaye una mtoto anakwenda shuleni, kama wazazi hawa wa Kenya wanajua watoto wetu wako salama, wako dormitory, wako wanasoma. Lakini kumbe usiku mmoja wakatokea watoto wengine watano wakachoma moto. Tena wakawekea na magodoro mlangoni pale, wakafunga na mlango. Kwa yale magodoro yakawa yanaendelea kuchochea ule moto. Sasa unajua mtoto wako yuko shuleni, lakini kumbe adui amepanda kitu. Lakini kumbe adui ana njia yake mwenyewe mbadala, anasema lazima nimkamate mtoto wa mama fulani, lazima nimkamate mtoto wa baba fulani. Wewe umerelax, haujui moja wala mbili. Lakini Mungu wetu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatulinda, anatupigania, anatutetea na tunauona ukuu wake. Haleluya. Tusome tena kitabu cha Mathayo 25. Mathayo mtakatifu 25 31 mpaka 34. Mathayo 25 31 34.
Biblia inasema, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji awabaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Amen. Kitabu hiki cha Mathayo 25 31 hadi 34 inatukumbusha namna ambavyo ile siku ya mwisho baada ya unyakuo tutakapokuwa kule katika nchi mpya, namna itakavyokuwa. Neno la Mungu linasema Mungu atawabagua kondoo na mbuzi, wengine mkono wa kushoto, wengine wa kulia. Swali mchana huwa leo, mimi kwangu na wewe, utakuwa mbuzi au utakuwa kondoo? Utakuwa mbuzi au utakuwa kondoo? Nitakuwa mbuzi ama nitakuwa kondoo? Wakati wa kurekebika bado upo. Nafasi ya neema ya Mungu kwetu bado ipo. Tena anatuambia kwa upole sana. Yamkini unaisikia ile sauti ila unaipuuzia. Mwanangu usisengenye, unapuuza. Mwanangu usiibe, si 1000 tu, sio nyingi, bosi hawezi jua. Unachukua. Mwanangu usifanye uzinzi. Ah, ni mara moja tu nimekosea, sitafanya tena. Jamani, yani shetani yupo huko nje amepanua midomo namna hii, anatafuta nani wa kummeza. Anatafuta tu ambaye amekaa vibaya ammeze. Kuna wakati yani unaweza ukawa unasema kwamba mpaka Yesu atakapokuwa amerudi nitakuwa nimeshafanya hii dhambi, nimeshaomba rehema, nimesharehemeka, Bwana Yesu amenisamehe, akija naondoka naye. Yaani unapofanya kudanganya pameisha papo.
Yaani pameisha pap na yeye pap amekuja. Maana yake unafanyaje? Unabaki. Hebu assume unabaki duniani baada ya mateso, masumbuko yote ambayo umeyapitia. Kuna vitu watu wa Mungu ni vingi kwamba tunasema tusivifanye kwa sababu mimi ni Mkristo, mimi ni mlokole, sifanyi hiki. Sasa assume kwamba hufanyi vitu vyote kasoro uongo. Unasema ngoja nimdanganye hii mara ya mwisho tu. Unapomaliza tu kudanganya na unyakuo huo hapo. Yesu ameenda na watu wake, umebaki. Umejinyima mno, umefunga mno, umekesha, yani umeacha kila aina ya dhambi kasoro ule uongo. Yani unamaliza tu kudanganya pap na Yesu pap, umeachwa. Hivi ni kilio cha namna gani? Yani nikiitafakari hii siku nasema Bwana Yesu unisaidie. Yani unisaidie kabisa. Yani venye napambana, jichukulie nafasi yako. Yani venye unapambana Eden, unakuja hapa kwenye mazoezi, kuna wakati hufanyi vitu vingine vya kwako, unasema Bwana Yesu naenda malangoni mwako mimi nikuimbie. Bwana Yesu atusaidie. Tusome Ibrania 9:27. Kitabu cha Waebrania 9:27.
Biblia inasema Waebrania 9:27, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Amen. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Hakuna mahesabu. Yaani umekufa pap ni hukumu. Ulikuwa mtenda mema mtakatifu wa Mungu, umekufa pap kifuani mwa Ibrahimu. Ulikuwa mtenda mabaya, umekufa pap, moto unakuhusu. Hebu tutafakari. Tutafakari. Kila mtu hajui siku yake ya kufa, si ndio? Wengine wanakufa wamekaa. Umekaa hapo hapo kama ulipo hapo. Yaani hapo hapo. Sasa ndio uashumu sasa. Umekaa hapo hapo ulipo. Yaani hapo hapo ulipo hapo umekaa hapo. Pap. Ola. Si kuna watu wanakufa wamekaa jamani, si ndio? Yaani sasa assume sasa, yaani hivi ninavyoongea uassume sasa, yaani assume. Na mimi hapa nilipo ni assume nikiwa hapa. Pap. Yaani hivyo hivyo ulivyokaa. Haupo. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unakuwa mbuzi au unakuwa kondoo? Unaenda wapi hapo ambapo umekaa? Yaani papa hapo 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 ulipo hapo. Au papa unyakuo huu hapo. Tunaenda tuendi? Jamani, tunaenda tuendi? Tunaoenda tunyoshe mikono juu. Kanisa zima litanyoosha, lakini mioyoni mwetu ndio tunajua ukweli, si ndio? Mungu wetu anatupenda sana. Mungu ni pendo, apenda watu, anipenda mimi na wewe. Ndio maana mchana huu anatukumbusha, anajua kabisa sisi ni wenye dhambi. Yamkini umekaa hapo ile unasema yule dada naye sijui anaongea nini pale, umeshamkosea Mungu, si ndio? Maanake Yesu akija pap uendi, si ndio? Kwa hiyo ametuletea hili neno leo kutukumbusha. Anakukumbusha wewe kale katabia kako kale. Kale kale unakajua wewe, unakajua. Si ndio? Yaani wewe unakajua, hakuna mtu mwingine anajua. Lakini wewe unakajua kapo. Si ndio jamani? Si kapo? Ehe, sasa hako hako Mungu anataka urekebike. Kwa sababu hako katabia hako hautamuona Mungu. Yaani ninapoongea hivi najiongelesha na mimi mwenyewe. Joy, hako katabia hako. Hako hako. Yesu akija pap hautamuona Mungu. Kwa hiyo ni nafasi yangu mimi na wewe kurekebika. Hili neno ni la wote.
Sio kwamba nimesimama hapa ndo mkamilifu, hapana, nina mapungufu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini neno limekuja kwa ajili ya wote, mimi nirekebike na wewe pia urekebike, kwa sababu Mungu wetu ni wa upendo, anataka sote twende mbinguni. Unajua alimtoa mwanaye wa pekee, yaani wa pekee, ana mtoto mmoja wa pekee akamtoa ili afe kwa ajili yetu. Hivi ile damu msalabani imwagike bure? Yesu hakufa kwa ajili ya wanyama, kwa ajili ya kondoo, ama kwa ajili ya kuokoa miti ama mawe ama majumba ama magari. Hapana, ni wewe. Yesu alikufa kwa ajili yako wewe. Yesu alikufa kwa ajili yangu mimi. Hivi umeshawahi kuwaza ukasema, Mungu anagairi mabaya kwa ajili yangu, kwa nini na mimi nisiache hili? Niache tu hili lipite. Kuna mwalimu mmoja alisimama hapa akafundisha hilo somo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ifike mahali kama Mungu anagairi mabaya kwa ajili ya watoto wetu mashuleni, kwa ajili ya kazi zetu. Wapo watu wanatamani sisi tusifanikiwe, waroge biashara zetu, watuone sisi tunaumwa, lakini Mungu anajaribu kutuzingira sisi. Sasa wewe ushawahi kusema hapa sasa na mimi ninaamua hili silifanyi kwa sababu ni dhambi. Silifanyi kwa sababu Mungu wangu ananipigania mimi. Wacha na mimi nipigane, nipambane kwa namna yote. Ni ngumu lakini nipambane, nijisukume, niishinde hii dhambi. Haleluya. Haleluya. Tunamhitaji Roho Mtakatifu jamani, peke yetu hatuwezi. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kushinda dhambi, yani yeye mwenyewe tu easy easy. Hapana. Lazima uwe na Roho Mtakatifu ndani yako. Yule Roho ndo atakusaidia wewe kuishinda ile dhambi. Haleluya. Kwa hiyo tunapotafuta fedha kwa nguvu zote, inatupasa tumtafute Roho Mtakatifu kwa nguvu nyingi kuliko tunayotafuta fedha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama kweli wewe akilini mwako na moyoni mwako unasema mimi nataka kuiona mbingu, zile nguvu unazotafuta nazo fedha zile, unaamka saa 11 unarudi nyumbani saa 4 usiku. Sasa Roho Mtakatifu inabidi uongeze ile ambayo unafanya nayo kazi, ile nguvu ile izidi, ili tusitende dhambi, ili ile mwisho wa siku tumuone Mungu. Haleluya. Haleluya. Kitabu cha mwisho tusome Ufunuo 21. Ufunuo 21 na kwenda kumaliza. Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Biblia inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo kinasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana ile ya kwanza imekwisha kupita. Hivi unajisikiaje kuishi sehemu nzuri, kulala pazuri, kula vizuri, kutembelea gari nzuri? Si ni raha jamani? Kwa Mungu ni zaidi. Yaani kule juu kule ni zaidi. Sijawahi kwenda, lakini maandiko yanatuonyesha, si ndio? Yaani kule ni raha tu. Yaani hamna kuumwa kichwa, mgongo, hamna mtoto kulialia. Na najua sijazaa, lakini najua kuna wakati watoto wanakoza. Yaani hakuna masumbuko.
Hakuna magonjwa. Yaani kule ni raha tu. Hivi nyie hamtamani jamani kuishi kwenye ile raha jamani, hamtamani? Embu kama haujawahi kutamani, tamani basi hii leo, kuliko kuwashumu ule moto ukasema kwa sababu haujawahi kuniunguza kwa hiyo siujui. Embu tamani. Tamani kuiona nchi mpya. Tamani kuona nchi mpya ipoje. Tamani, yani tamani kuishi, tamani, tamani, tamani kuishi kwenye ule ufalme wa Mungu kulikoni kwenye ule moto. Najua hamna mtu ambaye anatamani kwenda motoni. Sasa matendo yako na matendo yangu ndiyo yatakayotuongoza. Neno la Mungu linasema matendo yetu yataambatana nasi. Je, mimi nikifika matendo gani yataambatana na mimi? Au wewe ukifika matendo gani yataambatana na wewe? Ni swali la kuhoji jioni ya leo. Ni swali la kujihoji. Matendo gani nitaambatana nayo ile siku? Je, ni wizi? Je, ni uzinzi? Je, ni kusengenya? Au je, ni matendo matakatifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni wa rehema, anapenda kutukumbusha, anapenda kutuelekeza, anapenda kutuambia, Bwana mwanangu, wakati umekaribia. Si tunasikia matetesi ya vita? Neno la Mungu inasema mtakaposikia matetesi ya vita ujue ule mwisho umefanyaje? Umekaribia. Yaani kama jipu sasa ndio limeshaiva sasa linasubiri lipasuke au litumbuliwe. Simama kwenye nafasi yako na mimi nisimame kwenye nafasi yangu kama tunataka kumuona Mungu. Haleluya. Hitimisho. Maisha ya mwanadamu hapa duniani ni ya muda mfupi na ya kitambo kidogo sana. Tena yamejawa dhiki na mateso na shida na magonjwa na adha za kila namna. Swali ambalo leo hii Mungu wetu anataka tujiulize mimi na wewe. Je, baada ya adha na mataabiko yote ya dunia hii bado utaingia kwenye moto wa milele? Yaani Mungu ndio anataka tujiulize hili swali mimi na wewe. Sio mimi nataka tujiulize hili swali. Mungu anataka tujiulize mimi na wewe hili swali. Je, baada ya mataabiko yote ambayo tumepitia katika ulimwengu huu, bado tutaingia kwenye ule moto? Ni swali la kujiuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kujinyima kwako kote huko, umetoa michango ya maendeleo, umetoa sana michango ya wamama, umechangia sana wenzio waliokuwa wamejifungua. Yamkini ulikuwa na 2000 lakini ukatoa kwako ukasema nisiwanunulie watoto wangu samaki, dagaa, mchele leo, wasile na ugali, nitoe kwa Mungu. Kuna wakati umetembea kutoka nyumbani kwako mpaka hapa, yamkini jua kali sana, lakini umekuja kanisani, lakini umeifanya kazi ya Mungu. Kuna wakati mnasukumana na bosi wako, bosi bwana, mimi nazamu kanisani, hamna, usiende, unapambana. Yaani masumbuko yote hayo, mwisho wa siku uingie jehanamu. Hebu tupambane watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaye Roho Mtakatifu wa kutuwezesha. Haleluya. Haleluya. Neema ya Mungu kwetu ni kubwa sana, isiyokuwa na mfano. Mungu wetu anatupenda sana kupita maelezo. Hata huyo mume wako hakupendi kama ambavyo Mungu anakupenda wewe. Mume wako anaweza kufa kwa ajili yako? Au huyo mke ule naye anaweza kufa kwa ajili yako? Bwana Yesu asifiwe. Mchumba ule naye anaweza kufa kwa ajili yako? Lakini Yesu alikufa kwa ajili yako wewe. Yesu alikufa kwa ajili yangu mimi. Inatupasa kuutafakari huu upendo kila itwapo leo. Jamani, ni upendo wa namna gani? Hauelezeki. Yaani hauelezeki mtu kufa kwa ajili yako. Usikuchukulie kufa hizi hizi jamani, usichukulie kurahisi rahisi. Yaani hapa mimi ni ashumu Nife kwa ajili labda ya baba au mama yangu. Kuna roho nyingine inasema unaweza, ila kuna roho nyingine inasema kufa mchezo nini? Famasiala, eh? Kufa kwa ajili ya mtu. Lakini Mungu alikufa kwa ajili yako wewe. Sasa hebu jaribu kumuonyesha ule upendo kwamba Mungu, na mimi ninaweza kufanya maamuzi haya nikiwa na Roho wako Mtakatifu, niache hizi dhambi ili ile siku utakapokuja au nitakapokufa nikutane na wewe. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki sana.
Neema yako Bwana yanitosha. Neema yako, neema yako Bwana yanitosha. Neema yako Bwana yanitosha. Msamaha wako, msamaha wako Bwana wanitosha. Msamaha wako Bwana wanitosha. Huruma zako, huruma zako Bwana zanitosha. Huruma zako Bwana wanitosha. Rehema zako,
Nisaidie kunyosha mkono wako namna hii. Mwambie Yesu, rehema inanitosha, huruma yako inanitosha.
rehema yako Bwana wanitosha. Rehema yako Bwana yanitosha.
Sikia, yuko mtu aliyepata neema. Biblia inasema juu ya mti kabla Yesu hajaiachia roho yake ili afe kwa ajili ya dhambi. Kwa kijana mmoja anaitwa Dismas, akasema ninakujua una nisamehe. Maandiko anasema Yesu akamwambia, leo utakuwa nami peponi. Pengine hautapata hiyo neema wakati wa kufa kwako, pengine utapata neema wakati unapumua pumzi yako ya mwisho. Biblia inatupa mtu mmoja tu, mmoja tu, mmoja tu, akiwa anasulubiwa kabla ya kufa,
Hakubatizwa,
hakuna ibada nyingine yoyote aliyoabudu kanisani, hakuwa Roho Mtakatifu, kwa kuwa baada ya pale alipelekwa mbingu mpya na nchi mpya. Bado unahitaji kuingia kwenye ibada, ndio bado unaishi katika maisha haya, unamhitaji Mwokozi. Ikiwa unasema na umeamini ya kwamba yako maisha ya sasa na lazima uchague
mauti ama uzima, utapita mbele tuombe.
Neno la
Kuja kwa njia ya roho moja tu ipate kupona, kwa sababu ni nani aliyewahi kuiona kesho? Hakuna aliyewahi kuiona kesho. Msamaha wako, msamaha wako Bwana wanitosha. Msamaha wako Bwana wanitosha. Rehema zako zanitosha.
Sikia, unaweza kusema nilitubu miaka 5, hatujawahi kutubu hapa. Mtu humkiri Yesu mara moja tu katika maisha yake, mara moja tu mtu humkiri Yesu. Ndio ulikwisha mkiri Yesu. Neno hili halikuachiliwa kwa watu wasioamini.
Neno hili limeachiwa kwa wewe unaingia kanisani.